Wassalatu wassalamu ala sayyidil mabahiji wal mafakhir sayyidina wa habibina maulana Muhammad bin Abdillah rasulillah al-mawhubi min rabbih afdal al-ma'arif wa ashraf al-ulum, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ahli ash-shaja'ati wal fuhum wa ala at-tabi'in lahum bi ihsanin ila yawm al-liqa'i al-ma'lum. Amma ba'du, wa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, na kwa siku yetu hii ya leo Jumatano huwa tukisomeana mada inayoitwa fiqhu tahawulat, kutambua au kufahamu mabadiliko ya wakati tulionao, na kila wakati una hali zake. Kwa hiyo ile ilmu ya kuzitambua zile ahwali kutoka sehemu ya kwanza kwenda sehemu nyingine ndio ilmu ambayo tunaokumbushana kwa siku hii ya leo kwa kipindi hichi cha hivi sasa. Na walillahi alhamdu, tulikuwa katika kufahamu maksudio ya sunna na hadi Rasul sallallahu alaihi wasallam na uongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa taufiki yake tumejaliwa kusema kilichojaliwa, inshallah iwe imefahamika. Kisha tukaja tukaingia kubainisha kwamba sunna tunaizungumzia katika ilmu hii ya fiqh tahawulati sio ile sunna ambayo walioiendea na kuifahamu na kuichukua maulama wa usulul fiqh, bali hii tunachukua kama namna ilivyokuwa imehitajika kufahamika katika elimu kama hii, kwa sababu ukichukua sunna kwa ufahamu wa maulama wa usul fiqh itabakia sunna tu katika tunasema matendo, maneno, ni ya kaulia wal fi'lia wa takriria, basi itabaki hapo. Lakini katika namna gani ya kuamiliana na matukio mbalimbali, namna gani ya kusolve matatizo mbalimbali, hatutokuwa tumejua. Sasa ndio maana kwamba shekhe akatubainishia na kutuambia kwamba ufahamu tunaotakiwa tufahamu sunna ni mawaqif. Tukaambiwa mawaqifi nabii sallallahu alaihi wasallam wa khulafaihi ar-rashidin mahdiyin, na tukawazungumza makhulafa, makhalifa ndio nani kwa namna walivyotufahamisha wanachuoni wa usul al-fiqh katika ulimwengu wa qawaid wa kisheria. Lakini tulikuwa tumeazimia kwa mawiki yetu haya tuje tuelezeane na tuambiane umuhimu wa kuwa mtu wakati na kati, umuhimu wa kuwa mtu wakati na kati. Maana kwamba annamatul awsat, ule mfano wa watu kuwa waadilifu, hawajamili huku wala hawajamili huku, ndio mfumo ambao pekee utatusaidia wakati wetu huu kupunguza ile mizozo, kupunguza zogo, kupunguza dhaghin, hiqdi katika mioyo yetu, baadhi yetu ya baadhi ya wengine, ambayo tutakuwa tusome tuelewe. Lakini kabla tujafikia hapo, iko haja kuwaelezea, ambayo ni muhimu sana wakati wetu kuelezea katika ilmu yetu hii ya fiqh tahawulat, makhalifa ndiyo kina nani.
Tumefahamu kwa tupita kwa makhalifa walikuwa ni wanne, kwa kauli nyingine ni watano, kwa hadithi ambazo ashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba khilafa itakuwa muda wa miaka 30, kisha baada hapo itakuja mulkul udul, itakuja ufalme wenye uadilifu, kisha baada yake itakuja almulkul adud, itakuja ufalme ambao wenye uovu na wenye kunyonga na kupindisha wengine. Tulikuwa tumelizungumzia hilo, lakini sasa ipo haja kabla hajafika kuwazungumzia akina Namatul Awsat, ambayo ndio jambo zuri sana kwa wakati wetu, tuwazungumzie mafhumul khulafai fi fiqh tahawulat, ufahamu wa makhalifa. Tuliambiwa kule Mtume anasema vipi? Alaikum bisunnati wa sunnati khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin. Kwa mtu anatuambia jilazimisheni kwenda na mwenendo wangu, mawaqifu zangu, namna gani nachukua muamala na watu, kwa namna tulivyofahamishana. Sio tuchukue kauli ya mtume tu basi, tuchukue maneno ya mtume tu basi. Itatupelekea kwenye kugombana na kupishana. Kwa sababu gani? Wewe utakuwa umetoka na hadithi yako tu, hutoangalia situation inahitajia vipi, inahitajia nitumie hadithi au nisiitumie hadithi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisunnati, ule mwenendo wangu alidili vipi? Alikidili na watu wasiokuwa imani yake, alikidili na watu ambao wanayompinga pia wako katika njia yake, alikidili na watu pia wanafiki. Tena Mwenyezi Mungu alimbainishia kabisa fulani na fulani na fulani ni wanafiki, lakini aliweza kudili nao. Sasa hii ndio sunna anayokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio imekosekana wakati wetu, namna ya kuamiliana imekosekana. Maada mimi najua bwana rakateni za dhuha bwana ndio fadhila na nini, basi popote mimi hata nitaenda kutandika msala wangu barabarani ni swali kwa sababu dhuha. La, hiyo sio mauqif au sio sunna ambayo aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukishajua hadi muongozo wa Mtume atakofanya hivi, lakini ujue namna gani ya kuupekesha na kuuweka eneo maalum. Kisha akatwambia wa khulafai rashidina mahdiyin, na makhalifa wangu waliokuwa waongozi, waliokuwa wenye kufuatika katika mwongozo. Mahdiyin tayari washakamilika, wana uongozi kamili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni kina nani? Kutokana na topiki yetu au mada yetu ambayo tunaizungumzia, tuwajue ni wale wale wanne tu kwa watano au iko vipi? Ndio mada yetu ya leo tutajaliwa kuisema hapa. Anasema shekhe hapa, yushiru sallallahu alaihi wasallam, anaashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam fil hadithaini, katika hadithi mbili tulizopita, ambayo ni hadithi al-Irbad, mmoja katika masahaba, wa hadithi Ibn Amir, na hadithi ya Ibn Amir katika mmoja wa masahaba. Inatuashiria nini hadithi ambayo tulishasoma nyuma huku na hapa atazirudia kwa mukhtasari wake? Inatuashiria nini? Anasema, anaashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam ila ma sayajri, kwamba katika yale mambo ambayo yatakayotokea fil umma, katika umma wetu, mambo yatakayotokea katika nini? Katika umma wetu, min ikhtilafin, katika mambo ya kupishana pishana, haula qarar alhukm wal ilmi, kuhusiana na kuikubali hukumu ambayo aliyotaka Mwenyezi Mungu tuishi nayo. Itakuja ikhtilafu katika kuikubali, na qarar na kukubali kitu, kukubali ile hukumu ya Mwenyezi Mungu tuishi nayo. Mwenyezi Mungu anataka tuishi katika kitabu wa sunna. Sasa itakuja ikhtilafu katika hiyo kitabu nini wa sunna wal ilm, na tutakuja pia ikhtilafu katika ile ilmu ya mambo mbalimbali tofauti, kwamba ilmu jambo hili liko kadha, lakini mwingine atachukua ilmu ya kitu kingine, ikawa kwamba kuna nini, kuna utofauti tofauti wa mambo. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuashiria hilo. Wama sayatarattabu ala dhalika min sirai baina ahli alqararain, na yale yatakayojiri, yatakayoandamia, wama yatarattabu, yatakayotokea. Sasa watu washakhtalifiana katika masuala ya qarar al-hukm, washakhtalifiana katika qarar ilmi. Sasa nini kitatokea kwa kukhtalifiana kwao huko, kwa kubishana kwao huko? Ndio Sheikh anatuambia hapa kwamba Mtume anaashiria kwa hadithi hizi mbili zilizozitaja, anaashiria kwamba kutatokea ikhtilafu, na pia hiyo ikhtilafu itapelekea kwa watu wawili hawa ahlul qararain matatizo. Wa inda dhalika, na likitokea hilo sasa, yushiru sallallahu alaihi wasallam ila darurati iltizam bi amrain, anaashiria Mtume katika hizo hadithi tulizosema kule nyuma ambayo ni hadithi kwamba alaikum bisunnati wa sunnati rashidin, na zile kwamba adhu alaiha bin nawajiz fa inna man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Hizi hadithi ambazo tulikuwa nyuma tumezielezea, Mtume anasema kwamba itakuja vitu au mambo mawili baada ya kutokea ikhtilafu, yanahitajika sisi mambo mawili tuyashike sana. Ndio maana akasema kwamba wayushiru inda dhalika, yani baada ya kushakuwa mgongano, mkhalifiano huku na huku, tushike kitu gani? Anasema kwamba yushiru sawa ila dharurati iltizam bi amrain, anaashiria Mtume katika kuwa ulazima wa kushikamana na mambo mawili. Jambo la kwanza, asamu wa taa, kushikamana na usikivu na utiifu. Usikivu na utiifu, yani kwamba ukaambiwa jambo ukawa msikivu, ukaambiwa jambo ukawa na utii kulitekeleza. Usikivu maana kukubali, utii kutekeleza lile jambo, kwamba unatakiwa ulitekeleze. Hasa tujilazimishe, hiyo ni kitu cha kwanza. Yani asamu wa taa liqarari alqaim, kwa kukubali yale ambayo mtu yuko time ile anasimamia ile jambo, maana kama ni kiongozi au msimamizi, alqaim wa lile jambo. Walau kana sahibuhu, ijapokuwa yule sahibu wa hiyo sehemu, kiongozi na msimamizi, au hamiluhu, au mwenye kubeba hilo jukumu la usimamizi wa wengine, ijapokuwa huyo mtu ghairi mutamakinin au muktamilin, sio mtu ambayo amemakinika sana au sio mtu aliokamilika sana. Aliokamilika nini? Ashurutu shar'iyya lada ahli alhilli wal aqd. Katika kuna watu katika mambo ya shura haya, mambo ya bai'a, mambo ya kuungana mkono, mambo ya kukubaliana jambo, kuna watu wanaitwa alhilli wal aqd, yani kwamba wao ndio wasuluhishaji wa mambo. Hata kwenye mambo yetu ya kidunia kuna watu wanaitwa wazee wa baraza, kwa wenyewe mtahangaika huku, lakini mashauri yenu yanatoka kwa wale wazee wa baraza. Sasa katika pia ulimwengu wetu wa kisheria kuna watu wanaitwa alhilli wal aqdi, yani watu wa kutatua majambo na kuunganisha majambo kiilmu, kiutaalamu, kwa hapa kwa swala hili tupite moja mbili tatu itakuwa sawa. Kwa anasema kwamba jambo tunataka tujilazimishe nalo katika zile hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kule akatwambia hata mkiwa mmetawaliwa na mtumwa mweusi, umeona, mshike asamu wa taa, ijapokuwa atakowekwa hana sifa zile nyinyi mnaozitaka. Hapo ndo tutafaulu. Ikishatokea watu wanakhtalifiana, hapo tutafanya tutashauri, tutafaulu tukijilazimisha taa na tukajilazimisha usikivu. Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, ikishakuwa imeshatokea mkanganyiko na magomvi gomvi, hadithi inatuashiria tushikamane na jambo la pili ni al-iltizamu al-hudu was-sukun, kujilazimisha utulivu, hudu utulivu, wasukun na sukun na hudu zinaingiliana. Yani manake hudu ni ile utulivu ambao wewe ulikuwa una jambo linakubaisha, kwa unataka utulie, utafute eneo utulie, utafute mahali utulie, hiyo hudu. Sukun ni ile kwamba umemakinika na utulivu, yani sasa ule utulivu uko nao, umeumaster ule utulivu. Kwa anasema Mtume swalla salam katika Sheikh anasema kwamba katika hadithi mbili zilizosema Mtume swalla salam zinaashiria mambo mawili. La kwanza samu wa taa, hata ikiwa yule ambaye aliyotawalishwa jambo lenu ni mtu ambaye hajakamilika sifa kama mnavyozitaka nyinyi, maadamu ameshapewa jambo, mjue Mwenyezi Mungu amelitaka hilo. Hata viongozi wetu wa nchi, Mtume sasa alituambia katika hadithi kwamba sidhihirishi Kiarabu, lakini kwamba mtapewa mtawala kwa namna nyenyewe mlivyo.
Yani mtapewa mtawala, mtapewa mtu wa kusimamia mambo yenu kwa namna ambayo nyinyi mlivyo. Mkiwa nyinyi wacha Mungu, mtapewa mtawala mcha Mungu. Mkiwa nyinyi sio wacha Mungu, mtapewa mtawala sio mcha Mungu. Mkiwa nyinyi waadilifu, mtapewa mtawala mwadilifu. Mkiwa yani vile mlivyo, haithu ma kuntum wulitum, kwa namna ambayo nyinyi mlipo ndio mtapewa mtu awaongoze. Haiwezekani nyinyi mko vibaya vibaya afu mkapewa mtu mzuri, au nyinyi mko vizuri mkapewa mtu mbaya. Lazima kuna tatizo hapo. Ndio hivyo tunavyoambiwa, inaendana namna hiyo. Kwa hiyo hata mtu akiwepo kwa namna ambayo mnaona nyinyi haiko katika muwasafati wenu, kwa ufahamu wenu, basi msikilizeni, ndio utulivu utapatikana. Na kukosekana hili leo, taasisi zote zimejaa ugomvi. Maana tuzungumzie kwa level ya juu, level ya kati na level ya chini. Ngazi ya juu kabisa tuchukulie ndio serikali yetu inayotuongoza na kutawala, inaingia swala kama hili. Ngazi ya kati na kati, kwamba tukichukulia labda NGOs, organization nyingine mbalimbali inaingia. Ngazi ya chini kabisa kwenye taasisi ndogo ndogo, nyumbani, si ofisi ndogo ndogo, yanaingia, yamejaa conflict kwa hali kubwa sana. Kwa nini? Kimekosekana kitu hichi. Kila mmoja anataka yeye awe juu, kila mmoja anaona yeye mimi ndio sahihi. Kwa hiyo anasema ikishatokea watu wanatofautiana, ikhtilafu inatokea kwa sababu watu wameacha mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tushikamane mambo gani mawili? Asamu wa taa walitizamu alhudu. Jambo la pili, itizamu alhudu wasukun, kujilazimisha utulivu. Kujilazimisha nini? Utulivu katika moyo wako. Alafu kinamalizia katika hiyo hiyo point ya pili, husnul muamalati lima yantuju anhu ikhtilafu fi qarar. Husnu muamala, uzuri wa kudili, kuamiliana, uzuri wa kushirikiana, kufanya kazi na watu wengine, ufanye uzuri kuingiliana. Kuna huyu hali yake kwa hivi, huyu hivi. Kwa kusoma kama wiki tatu nyuma na nikifanya discussion na mwenzangu kuhusu masuala ya malezi ya watoto, kwamba utaona kwamba kisaikolojia hata wale watoto wako wenyewe wana tabia tofauti tofauti. Kwa hiyo huwezi unavyomtreat huyu au unavyomfundisha huyu au unavyoishi naye mtoto huyu ukataka sawa sawa na mtoto mwingine yule ulionaye uwe naye pamoja, umtreat vile vile na uende naye vile vile, inakuwa ni ngumu. Otherwise sasa unatokea jambo usikilizwi, watoto hanisikii, kwa sababu kila mmoja ana namna yake ya kumwendea kutokana na maumbile ya Allah Subhanahu wa ta'ala alivyotuumba. Sasa utaona kwamba husnul muamala, kujua namna gani huyu ni mtoto wangu huyu bwana, nikimwambia nyamaza kanyamaza. Mtoto wangu huyu mpaka nimfanyie kitendo nimpe atanyamaza. Mtoto wangu huyu bwana nikimwambia kwa kushauti haelewi. Mtoto wangu huyu bwana nikimwambia kwa utulivu ataelewa, au anielewi, mpaka nimtolee ukali ndo anaelewa. Lazima uwe na husnul muamala. Sio basi tunakurumbiza, tunakuwa tunaingia kwenye matatizo siku hadi siku. Kwa sababu nini? Hatuna ile kuenda na wale watoto, kwa sababu huyu ana tabia yake, huyu ana tabia yake, tabia yake. Sasa wewe kama mzee, kama ni kiongozi, ujue uende nao vipi. Sasa mithali hapa, maimamu, waumini, watu wenye taasisi, wewe unadili na watu wengi. Kwa hiyo ujue katika kudili na watu wengi, kila mmoja ana tabia yake. Kuna mwingine ataweza kukuta bwana, anaweza kukuta tu njiani, Ustaze, eti hii na hii nasemaje bwana? Ndio yeye alivyo vile. Sasa wewe kuonyesha vile, usimwambie bwana, mbona huyu ananiuliza kijeuri namna hii? Mbona huyu ananiuliza kwa vurugu? Ile ndio mazingira kwa unaona kufanya husnul muamala. Kwa ile hali iliyokuja na yeye, basi na wewe unajibu kwenye nukta ile ile. Tena Mtume sasa mara nyingine alikuwa akijibu katika kile anachokimuuliza, afu anakupa na ziada, basi mtu anafurahi, anapata kufunguka, anapata solution ya jambo. Ndio utatoka sasa unaona atakusifu hata kwa watu wengine, bwana fulani, bwana kadha kadha, kwa sababu wewe umejua husnul muamala, uzuri wa kuamiliana. Na adinu muamala, ile dini yote nini? Ni kuamiliana. Adinu muamala, Mtume anatuambia dini hii, dini ni ile kuamiliana, namna gani mimi nitadili na huyu, namna gani nitadili na huyu, ukawa umeweka mazingira mazuri, ile ndio dini. Sasa mambo mawili ni muhimu sana katika wakati wetu, kwa sababu magomvi imekuwa na utakiwi kususa, useme bwana mimi najiweka pembeni bwana, nimeshashindwa sasa. La, anta khalifa, wewe ni khalifa wa Mwenyezi Mungu, umetumwa.
Ulete solution, umetumwa utoe majibu katika mambo magumu, umetumwa ulete furaha, umetumwa ulete upendo. Ili kwamba mimi najiweka pembeni, sio kwamba ndio solution nzuri, maana yake kwamba umeruhusu bwana changamoto hizo ziendelee. Saa nyingine wewe ungekuwa, ndio maana tukasema kwamba subra ni kitu kikubwa sana. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bisabri wassalah. Ista'inu, jisaidieni katika kutekeleza mambo yenu ni kwa sabri. Ndio maana tukasema ukiwa na maana au ufahamu wa subra kama ni sheria ya mafanikio, hutokuwa una give up mambo wakati wewe unatarajiwa kwenye ile jambo, kwa sababu subra utajua namna gani upite, mbinu gani. Kama wewe unaona kuenda ile approach yako ya direct haisaidii, utatumia indirect, utatafuta hivi, utatafuta solution gani. Unaona kwamba changamoto iko vipi, kwa nini kwenye taasisi yetu kuna mgongano huu? Changamoto iko hapa, kwamba unatakiwa uishughulikie ile changamoto kwa sababu sio kwa kujiweka pembeni, watu wanakutarajia wewe, uwepo wako watu wanapata nafuu. Hii ndio tunatakiwa sisi Waislamu tuishi namna hiyo. Kwa hiyo haya mambo mawili tujilazimishe inapotokea nini? Inapotokea ikhtilafi au sarai baina al-qarar hukm wa qarar ilmi. Jambo la kwanza samu wa taa, jambo la pili iltizamu alhudu wa sukun wa husnul muamala lima yantuju anil khilaf, kwa yale ambayo yanatokea katika ikhtilafu. Huyu kagombana na huyu, kagombana na huyu. Ndio nikasema kwamba kabla, baada ya kuzungumzia hii makhalifa ndio kina nani, inabidi tuzungumzie annamatul awsat, kisha ndio tuende sasa katika za alamati saa. Tuanze na sughra, tuje na wusta, kisha mwisho tuelezee kubra, kwamba zile alama zitatusaidia baada ya kuwa tumefahamu haya. Lakini kujilazimisha vitu hivi kwa wakati wetu ni vitu muhimu muhimu sana. Yaani wewe unataka uwe mtu wakati na kati. Kwa kutokuwa kupoteza hii sifa, leo imekuwa kwamba tunawekana matabaka, huyu sijui salafi, huyu sijui sufi, huyu sijui wahabi, huyu kadha kadha, tuko namna hiyo, tumebaki hapo, wenzetu wanaendelea. Kwani hizi ikhtilafu haziko kwetu tu. Kila watu wanaojiita ismu dini kwamba wao ni watu katika dini sawa sawa, imekubalika haijakubalika, kwa sababu ishara Mwenyezi Mungu katika Qur'an anapotuambia inna dina inda Allahi Islam, hiyo ni mantuq katika ilmu mantiq. Hiyo ni mantuq kwamba huo ni utamko, umetamkwa, lakini kama mafhumu, kumbe dini ni Islam tu. Itimizi kwamba kuna dini nyingi pembezoni mwetu, kuna dini nyingi zimezunguka. Sasa dini hiyo iko sahihi haiko sahihi, lakini wana nini? Wana mapote, wana madhehebu, mbona hawapishani? Wanafanya mambo ya kimaendeleo. Ukiangalia wenzetu, sijui kuna Lutheran, sijui kuna Katoliki, sijui kuna kadha kadha, kuna lakini wanafanya mipango yao, wanafanikisha. Sisi tunabaki tu huyu sufi, huyu wahabi, huyu salafi, huyu kadha, huyu sunna jamaa, huyu shia, huyu kadha kadha, wakati jambo la ikhtilafu ni jambo ambalo lipo, huwezi ukaliepuka. Kinachotakiwa kufanya husnu muamala, vipi leo mwenzetu katika hii eneo arudi katika eneo sahihi. Sasa kama hii hujakuwa na sifa ya sunna ya Mtume, hujakuwa na sifa ya sunna makhalifa, utaliweza vipi? Wewe una hadi tu basi, una mwongozo tu wa Mtume basi, una mwongozo tu wa masahaba basi, utaliendea vipi? Ndio kila siku magomvi, ndio kila siku machukivu, unamsalimia mwenzio utafikiri kwamba yani sio binadamu. Kwa sababu nini? Hujabeba fiqhu ad-da'i. Ama fiqhu ad-da'i katika ile alaikum bi sunnati wa sunnati khulafai ar-rashidin mahdiyin. Kwa haya mambo mawili ndio anasema shekhe, wa huwa ma abbara anhu sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo mawili ndio wa huwa ma abbara anhu ndio aliyozungumzia Mtume kwa kusema alaikum bi sunnati, jilazimisheni mwenendo wangu, wa sunnati khulafai ar-rashidin mahdiyin, khulafai waliokuwa waongozi wenye uongofu. Sasa wal khulafa'u huna, Mwenyezi Mungu akituwafikia kesho tutaendelea. Makhalifa hapa ndio kina nani? Tunataka tuwajue hao makhalifa ni wale watu wanne kwa watano au wapo wengine? Kutokana na wakati hautuelezee au tusamehe kuendelea. Mwenyezi Mungu akituwafikia inshallah kesho tutaendelea kwamba khulafa huna laisa alladhina tanawalu kutubal ilmi wasiyari bimusamma khulafa al-arba'a faqat la. Anasema hao sio tu kwamba makhalifa Katika fiqh tahawulat tunaizungumzia, laysa alladhina, si wale ambao tu tanawaluhum kutubu alilmi wasiyar, vile zimeelezea vitabu vya sira na vitabu vya nini vya kiilmu kwamba hawa ndio makhalifa, makhalifa wanne, wengine makhalifa watano, si wale tu. Na hiyo kwa ushahidi atakuja kutuambia hapo kwamba Mtume anasema yahmilu hadha alilma, anabeba elimu hii min kulli khalafin uduluhu, kila atakayekuja baada yake, lakini kwa sharti ya uadilifu. Kwa maana kwamba haistopi khilafa kwa wale tu, wale wamekuwa ni sabiquna alawwalun, wamekuwa wenye kutangulia tu, lakini wapo katika zama zetu wanaokuja, ambao sisi tunatakiwa tupiganie sehemu na sisi tuingie. Ndio sababu ya kukumbushana masala kama nataka na sisi tupiganie, tufanyeje? Tuingie. Ndio sababu ya kukumbushana masala kama haya. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah, tuwe miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma yassir umurana ma rahat qulubina wa abdanina was-salama wal afiya fi dina dunyana birahmatika ya azizu ya Allah. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina wa sallam. Alhamdulillah.